كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، وما لي حيلة إلا رجاؤك وعفوك إن عفوت وحسن ظني. إلهي يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. إخوة الإيمان والعقيدة، أما بعد, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna budi juu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye binicmatihi tatimu salihat. Ama maudhui ambayo kwamba leo tumeandaa ni asbab za nuzuli balaa ala almu'min, sababu za masaib na balaa kuteremka juu ya mu'min. Wengi katika sisi tunajiuliza kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anatuteremshia masaa mashakil na masaib, anataka nini? Kuna hikma gani ndani yake? Kuna mu'min ambaye kwamba anajiuliza, mimi ni mtu ambaye kwamba khamsa salawat, mimi ni mtu ambaye kwamba niko na taa, sina dhambi, sina maasiya, limadha nuzuli albalaa ila, kwa nini mashida na balaa inateremka? Kuna mwingine ambaye kwamba yeye balaa inateremka, la yaarif ma'rufan wala yunkiru munkara, yeye habadiliki, ni yule yule. Lidhalika tunataka kujiuliza kwa nini mashakili zinateremka, kwa nini balaa na masaib Allah subhanahu wa ta'ala anaileta katika dunia, kuna hikma gani ndani yake? La budda almu'min yasal nafsahu hatta ya'tabir, hatta ya'khudh ad-durus wal ibar. Mu'min atakana achukue durus na ibar juu ya masaib ambayo kwamba inateremka. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wanabluukum bisharri wal khairi fitna, sabab wa ilaina turja'un. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wanabluukum, tunapatieni balaa na masaib na shida, ima ikuwe ni khairi au shar, yote inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya Allah kukuleta hiyo, kwa sababu sisi turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rubama tubtala, unaweza patiwa balaa na musiba juu ya mambo ambayo ni khairi, unaweza patiwa balaa kwa mambo ambayo kama ni shari, na hiyo yote turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waliyumhisa alladhina amanu wayamhaq waliyumhisa Allahu alladhina amanu wayamhaq alkafirin. Allah anafanya tamhis, Allah anataka kutoa wazuri na wabaya, kwa sababu balaa ikiteremka kuna watu ambaye kwamba wanalalamika, yashtakun, wanalalamika juu ya wanadamu, wanamwambia mashakili ambayo imetokea kadha wa kadha wa kadha wa kadha, kaannahum hawajui kuwa ya uwezo na pawa imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila Allahi mushtaka, yule ambaye kwamba analalamikiwa na kuambia mashakili nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika al-iman bilqada'i walqadar, yani muri yake na huluu yake yote muislamu lazima kubali. Masaib ambayo inateremka ni qada na qadar. Allah amekadaria, ametaka, imeteremka, ikiwa ni mzuri au mbaya, wewe ni tastaslim lillah. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lillahi rabbil alamin, wewe jisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuangalie wakweli na wabaya katika mashakili ikiteremka. Allah anasema waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonja balaa inateremka au masaibu inateremka, kuangalia mambo ambayo kwamba moyo zetu inafanya au kuna nini katika moyo zetu, kuna mazuri, kuna neema, kuna iman, kuna taa, au ni watu ambaye kwamba mashakili ikiteremka yafzaun, wao ni humum na ghumum na mambo hivyo ambayo kwamba leo inafanyika. Kila mambo ikiteremka, Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha nini? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, tastaslim.
Sisi wote ni wa Allah na sisi tunarudi kwa Allah, bas intaha. Lakini leo wenye kusema hiyo ni wachache sana. Tukitoka msikitini tukisimama wawili wawili, watatu watatu, ma natakallam, hatuongeleshani ila juu ya korona. Huwezi ukasikia mwingine ambaye anamwambia wenzake astaghfir rabbak, qul alhamdulillah, sema mangapi Allah amekupea, mangapi Allah amekuachia. Bas korona tu. Miaka ngapi wewe umeishi? Kam ishi? 20 sana, 30 sana, 40 sana, miaka 40 yote ulikuwa juu ya neema. Allah amekuacha miaka 40, 20, 30. Korona imekuja, wewe ni kutaja korona tu, zile neema zote Allah amekufanya umesahau. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ayu muumin anta? Neema zote umefanyia miaka 25, 30.